Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hii leo amekutana na kufanya mazungumzo na mbunge na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Japan Ichiro Aisawa Ikulu Dar es Salaam, ambapo katika mazungumzo hayo Bwana Ichiro Aisawa amempongeza Rais Magufuli kwa uongozi mzuri, kupambana na rushwa na msukumo mkubwa anaotoa katika maendeleo, juhudi ambazo zinasaidia kuimarisha uchumi na kuboresha huduma za kijamii. Kisa Mwaipiana kutoka Ikulu Dar es Salaam na taarifa kamili.
Bwana Ichiro Aisawa ambaye ametembelea baadhi ya miradi inayojengwa hapa nchini na kampuni ya Japani ukiwemo mradi wa ujenzi wa barabara za juu flyover wa Tazara na mradi wa kuzalisha umeme kwa gesi wa Kinyerezi, amemhakikishia Rais Magufuli kuwa kampuni hizo zitafanya kazi nzuri na zitakamilisha kazi kama ilivyopangwa. Pia Bwana Ichiro Aisawa amesema baada ya kuona changamoto ya foleni katika jiji la Dar es Salaam, amebaini kuwa nchi yake bado inahitaji kuendelea kushirikiana na Tanzania katika kuboresha miundombinu ya jiji la Dar es Salaam, na ameahidi kufikisha ujumbe huo kwa Waziri Mkuu wa Japani Shinzo Abe.
大統領閣下とタンザニア日本二国間関係のより
Tumekubaliana kwamba tutaendelea kushirikiana kuhusu maendeleo ya Tanzania ikiwemo mitandao, miundombinu, halafu ujenzi wa barabara, halafu sehemu nyingine kuhusu maendeleo ya jamii. Mimi na Mheshimiwa Rais tumekubaliana kwamba tunasaidiana uhusiano wa kiuchumi hasa. Siku karibuni kampuni moja inaitwa Kansai Paint, ni kampuni mkubwa muhimu katika Japan, itakuja Tanzania.
Hapa kazi.
Thank you very much. Domo arigato.
Arigato.
Kwa upande wake Rais Magufuli amemshukuru Bwana Ichiro Aisawa kwa kuja Tanzania na amemhakikishia kuwa Tanzania inatambua mchango mkubwa ambao Japani inautoa katika maendeleo na itaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wake na Japani katika masuala mbalimbali. Rais Magufuli ameishukuru Japani kwa kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi jijini Dar es Salaam, ikiwemo upanuzi wa barabara ya Mwenge Moroko utakaoiwezesha barabara hiyo kuwa na zaidi ya njia 8, ujenzi wa barabara ya Tazara, ujenzi wa daraja la Gerezani njia 4 na barabara ya Bendera Tatu hadi Kamata. Aidha, Rais Magufuli amemwomba Bwana Ichiro Aisawa ambaye ni mwakilishi wa wabunge wa Japani wanaoshughulikia masuala ya Afrika kuwahamasisha wawekezaji na wafanyabiashara kutoka Japani kuja kuwekeza hapa nchini, na ameahidi kuwa serikali itahakikisha uwekezaji wao unalindwa kama itakavyofanya kwa kampuni ya kutengeneza rangi ya Kansai Plascon ambayo awali ilijulikana kama Sadolin, na kwamba na kampuni inayozalisha betri za Panasonic hapa nchini ili uwekezaji huo ulete manufaa hapa nchini.
Kwenye ile barabara ya kutoka Mwenge kuja Moroko, kwa sababu kuna section fulani ambayo tulitengeneza sisi, tunapanga namna ya kuongeza zaidi. Inawezekana zinaweza zikatengenezwa tena line nyingine. Kwa hiyo barabara ile inaweza ikawa na line hata 8 hata 10, kwa sababu tayari fedha hizo pia zimeshatengwa kwa ajili ya hapo.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.